Natumai buheri wa afya mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe katika makala za malezi zinazoletwa kwako na mimi Rausat Swedi, na leo katika kipengele cha malezi na kuletea sababu za kukupa wasiwasi juu ya msichana wa kazi za nyumbani. Mara nyingi si rahisi kujua kama mlezi wa mtoto wako, yaani msaidizi wa kazi za nyumbani, anafanya kazi yake ipasavyo. Ili kubaini hili, baadhi ya wazazi huenda mbali hadi kuweka vifaa vya kurekodi matukio nyumbani wapo kazini au nje ya nyumbani. Lakini inawezekana kugundua tabia zisizofaa za msaidizi wako wa nyumbani pasi na kuwekeza katika kurekodi matukio. Namna moja inayoweza kukusaidia kufanikisha hilo ni kuangalia namna mtoto anavyojihusisha na dada wa kazi, ambapo kama anaonekana kumwogopa na hana raha kama unavyomfahamu, basi fahamu kuna tatizo. Ingawa ni kweli kwamba watoto huhitaji muda kumzoea mlezi mpya. Mathalan, mtoto analia pale unapomwaga akitaka mwandamane na kadhalika. Iwapo mtoto ataendelea na uoga huu na kupoteza furaha kwa muda mrefu, wazazi na walezi tutahitajika kulitizama hili badiliko kwa jicho la pili. Msaidizi wa kazi za nyumbani kamwe hawezi kuchukua nafasi ya mama au baba, lakini mtoto anahitaji kusikia vizuri hawapo naye. Labda mtoto na mlezi hawapendani au msaidizi hajafanya jitihada zozote kumwonyesha mapenzi mtoto. Mhimili mkuu katika kila uhusiano wa binadamu ni kupendana. Dalili nyingine ni pale binti wa kazi za nyumbani anaonekana msiri kuhusu kazi zake za kila siku. Hapana haja ya kuficha namna mtoto na mlezi wake wanavyoishi tukiwa hatupo. Wazazi na walezi tunahitaji kujua walifanya nini siku hiyo, muda wao umetumikaje, siku yao ilikuwaje. Tunapofika nyumbani tufahamu na kujua juu ya haya, na kama hatuambiwi basi labda wasaidizi wetu hawana kawaida ya kuwasiliana na sisi, au lipo jambo si zuri hawataki tujue. Waeleze wajue kwa nini ni muhimu sisi kuzijua changamoto za kumlea mtoto. Kingine cha kuangalia ni kama mtoto anapata ajali nyingi mno zinazoepukika kirahisi kila uchao. Binti msaidizi wa kazi lazima aweke jicho lake juu ya mtoto na kujua anachokifanya wakati wote ili kumsaidia kuepuka kupata majeraha yanayoweza kuzuilika. Yawezekana humwacha mtoto kutwa acheze bila uangalizi, au tumegundua hafuati msaidizi wa kazi, hafuati maelekezo yetu. Sote tunashirikiana kumlea mtoto na si vyema wasaidizi wetu kujidai wanajua kumlea mtoto zaidi yetu. Muhimu kunatakiwa kuwepo na timu. Hivyo wazazi tunapaswa kukubali ushauri mzuri toka kwa wasaidizi, kwani wao hukaa na mtoto kutwa nzima. Lakini iwapo tunapata hisia kwamba mzazi hakubaliani na dada wa kazi, hasa yanapokuja masuala ya msingi kama lishe, muda wa kulala, usalama wa mtoto, uhusiano hautadumu kwa muda mrefu. Tunatafuta mtu ambaye anajua ana ari na nia ya kujifunza kadri tunavyomwelekeza, afuate mahitaji yetu. Visingizio vya utoro kazini na uchelewaji usio maelezo ya kuridhisha ni dalili za kutoipenda kazi yake. Kitu kingine cha kuangalia ni kama mtoto anaonekana rafu na mchafu mchafu isivyo kawaida. Kawaida watoto watachafuka kutoka michezo mbalimbali kutwa nzima, lakini kama mtoto mara zote tunamkuta na mabaki ya chakula cha mchana vidoleni, au daima anahitajika kubadilishwa nguo mara anapotulaki toka kazini, lipo tatizo. Kama binti msaidizi hawezi kushughulikia mahitaji madogo madogo ya msingi kwa mtoto, hafai kuendelea kuwepo kazini. Au visa vyake si vya kweli, kamwe tusimvumilie. Mtu anayeiba, muongo na asiyeisha vitimbi vya uongo uongo, lazima tuwe na uwezo wa kumwamini binti msaidizi. Vinginevyo tutamwachia vipi jukumu la kumlea mtoto? Kingine cha kuangalia ni kama mara zote mtoto ana njaa na uchovu tunaporudi kazini. Tujaribu kumpa mtoto chakula, na iwapo anakuwa kama vile hajala kutwa nzima ama kachoka kupita kiasi, hii ni hatari. Yawezekana mlezi hampi chakula na hampi muda wa kupumzika mchana. Kingine ni endapo kama wazazi tuna mashaka na msaidizi anavolea mara zote, tuwapo na hisia au mashaka ya namna mtoto anavolelewa, tuziheshimu na kuzitii hisia hizo kwa kutafuta msaidizi mwingine. Makala hii imeandaliwa na nPoint na kusomwa kwako na mimi Rausat Swedi. Endelea kufuatilia nPoint kwa habari na matukio mbalimbali.